Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga, tutamalizia na Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na wenzangu. Kwanza nianze sana kwa kumshukuru Rais wetu mpendwa wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea bajeti ambayo imegusa, imekidhi mahitaji ya Watanzania walio wengi. Tunampongeza sana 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 sana. Lakini jambo la pili, nimpongeze sana ndugu yangu Waziri Mwigulu kwa bajeti hii nzuri, pamoja na naibu waziri, injinia wetu na katibu mkuu, pamoja na watendaji wote wa wizara hii. Kwa kweli Mwigulu, tembea kifua mbele na wasaidizi wako. Bajeti hii imegusa sana Watanzania, tunakupongeza sana sana. Lakini jambo jingine ambalo nilipenda niliseme, Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wengi tupo hapa, tupo mchanganyiko, wapo vijana na kadhalika na nini. Ombi langu, mna mipango mingi mbele ya safari. Katika mipango mlio nayo sasa, tumwache mama rais wetu, makamu wa rais na waziri mkuu wafanye kazi yao. Nyinyi subirini mpaka 2029 ndio muendelee na mipango mingine ambayo mnayo huko mbele. Nadhani mmenielewa. Jambo jingine, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Spika, tukuombe waziri na timu yako kwamba fedha hizi ambazo wabunge hapa wamezijadili, tuombe ziende kwa wakati ili zikafanye shughuli ya maendeleo katika maeneo yetu na katika majimbo yetu. Kwa mfano, wabunge walisema hapa na mimi nalisema, yako madeni ya wazabuni ziende zikalipe. Zipo return za VAT za muda mrefu za wafanya biashara, mwende mkalipe ili na wenyewe walipe madeni ambayo wanadaiwa. Lakini vile vile iko miradi ya maji ambayo rais wetu na wizara hii mmedhamiria kumtua mama ndoo kichwani. Sasa kuna miradi ile ya miji 28, na katika miji 28 na Makambako ipo. Sijajua tumekwama wapi kutoka mkopo wa fedha nafuu kutoka serikali ya India. Sijajua tumekwama wapi kwa sababu imechukua muda mrefu. Tuombe, wananchi wana mategemeo makubwa, mkalitatue hili ili makandarasi wawe saiti, waweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Lakini vile vile ziko fidia ambazo wananchi wamekuwa wakidai, wakiwepo na wajimbo langu la Makambako. Niombe, maana wewe ndio Bwana Kihenge, nikuombe waziri na timu yako mtoe fedha hizi za fidia ili wananchi waweze kupata. Na suala la afya na barabara na kadhalika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kuna kile wanasema kishika uchumba. Nikushukuru waziri, kupitia rais wetu tumeshapata kwenye majimbo zaidi ya milioni 500 ziko tayari kule. Tunakupongeza sana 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 kwamba hivi sasa tukirudi au kabla tayari TARURA ukiacha bajeti waliokuwa nayo tayari milioni 500 wameongezewa. Tuna imani kwamba pamoja na hili la shilingi 100 za mafuta na kadhalika, tuna imani zitaongeza maendeleo makubwa upande wa barabara na tutatatua changamoto ambalo zinakumba katika maeneo yetu ya barabara. Lakini ziko fedha nyingi ambazo tayari hivi sasa zimeenda.
Mheshimiwa Naibu Spika, fedha hizi za maendeleo ambazo ziko kwenye force account, fedha hizi waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge, kama mlikuwa mjui, hawaruhusiwi kujua au kushiriki, kwa sababu mwongozo unasema anayetakiwa kuwepo kwenye ile force account ni mwananchi mmoja katika kijiji au katika mtaa kwa mradi ule ambao unafanywa katika sehemu ile, na injinia na nani, watu wachache. Diwani haruhusiwi. Na diwani huyu ndio badala yetu, ndio wabunge wa eneo. Na diwani huyu akiulizwa na wananchi hajui, akiulizwa naambia wewe humo kwenye hii kamati. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, ili fedha hizi ziwe salama, ni lazima diwani aingizwe kwenye mpango huu ambao wa kusimamia shughuli za maendeleo katika eneo husika. Jambo jingine ambalo Mheshimiwa Naibu Spika nilipenda kwa leo niliseme, TANROADS wanafanya kazi nzuri sana, lakini kuna kipengele kimoja ambacho kimekuwa kandamizi kwa wafanya biashara, nacho ni hiki: gari likiharibika barabarani au likapata ajali likadondosha oili au mafuta ya diesel au petroli kwenye barabara, adhabu yake ni kuanzia milioni 15 mpaka 40 na ushee. Adhabu hii ni kandamizi sana, adhabu hii ni kandamizi. Kwa hiyo nilikuwa naomba jambo hili, tunasema tuwawezeshe wafanyabiashara ili waweze kufanya vizuri. Ombi langu kwamba adhabu hii kaangaliwe upya. Lakini vile vile kuna watu wa EWURA. Watu wa EWURA wanafanya kazi nzuri kudhibiti mfumuko wa bei za mafuta na kadhalika na nini. Lakini nao iko changamoto ambayo inatakiwa iangaliwe, ni kandamizi kwa wafanyabiashara. Kwa mfano, basi linapoingia kujaza mafuta kwenye kituo, anatakiwa ashushe abiria, asijaze mafuta akiwa na abiria. Akipatikana mwenye kituo anamjazia mafuta basi lina abiria, faini yake ya papo kwa papo ni milioni 3. Hii ni kandamizi kabisa, ni sheria inayowakandamiza wafanya biashara. Niombe sana iweze kuondoka. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Waziri amelizungumza sana hapa mbunge wa Njombe mjini, ndugu yangu Mwanyika, juu ya mkoa wetu wa Njombe, juu ya uwanja wa ndege. Uwanja ule Mheshimiwa Naibu Spika ni uwanja ambao umekuwa kwenye ilani kwa muda mrefu tangu 2005 mpaka leo. Tunaomba na sisi Njombe, kama alivyosema mbunge, ni mkoa unaozalisha sana na ni mkoa tunaolima parachichi ambazo zimepata soko la dunia kwenye kilimo hiki cha parachichi. Lakini vile vile kuna Liganga na Mchuchuma. Nimpongeze sana Rais jana alivyozungumza, nyoyo za sisi wana Njombe na Watanzania yani tumesuzika sana, kwamba Mganga na Mchuchuma imezungumzwa kwa miaka mingi, tatizo ni nini? Hebu tuone namna ambavyo mlitatue tatizo hili la Mganga na Mchuchuma. Amezungumza sana mbunge wa eneo husika Kamonga, amekuwa akilizungumza sana tatizo, na tulipe fidia za wale watu na kadhalika na nini. Kwa hiyo tunaomba sana Mwigulu, tunakuamini sana. Lakini mambo mengine, swala la benki, haya mabenki, sekunde Mheshimiwa Naibu Spika, mabenki yanatukopesha lakini riba zake ni kubwa Mwigulu. Mimi mwenyewe nimekopa juzi kama mwezi mmoja hivi nimekopa milioni 600. Katika milioni 600 riba ni asilimia 19. 19 riba. Hivi tunalipaje?
Nilikopa, Mheshimiwa Naibu Spika, kipindi kilichopita kwenye biashara zangu nilikopa bilioni 1,532,000,000. Nimemaliza kulipa, wamenipa barua ya kunishukuru. Riba peke yake wameandika kunishukuru pale milioni 918. Nitaonyesheni barua milioni 918. Ni bii nyingine.
Asante sana Mheshimiwa.
Kwa hiyo tunaomba benki waweze kupunguza riba kama ambavyo mama jana amesema, ili tuweze kukopa na tuweze kufanya biashara vizuri. Nakushukuru sana.
Asante sana.